Katika maisha hakuna jambo bora na zuri na kubwa kama maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtegemea yeye tu. Sasa ni wakati wako na fursa ambayo unapata kutoka kwa Sheikh Sharifu Majini anayokuletea ofisini kwake kila siku ya maisha yako. Ni maombi juu ya kumwomba Mwenyezi Mungu tu, hakuna ziada. Maombi ya kazi, biashara, uzazi, nyota mng'ao, cheo, ndoa na mafanikio ya haraka zaidi ya maisha kwa njia ya halal. Tumia Bughli Shamdi VIP na Bughli Shamdi kwa kusafisha mwili wako na visomo vizito mujarabu kutoka kwa kijana mwenye kipaji ambaye anapatikana Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam. Anaitwa Sheikh Sharifu Majini. Piga simu sasa kwa simu namba 0715 58 15 52. Na kumbuka siku ya Jumapili ni dua kwa wafanyakazi na wafanyabiashara wote ya namna gani ya kusogeza na kipato kwa kuongeza riski. Saa 3 asubuhi mpaka 6 mchana, fika Mabibo Mwisho, uliza kwa Sheikh Sharifu Majini.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Mungu muumba wa mbingu kwa kuniwezesha mimi Sharifu Majini pamoja na wewe ambaye umekaa katika nyumba yako ukiwa unafuatilia Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Mungu akubariki. Ndugu zangu, kama ada na wajibu wetu, tunaendelea kuliombea taifa letu tukufu la Tanzania. Tunaendelea kuwaombea viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaendelea kuwaombea wagonjwa wetu ambao wako katika hospitali mbalimbali, kwamba Mwenyezi Mungu awajalie kuwapa shifau, awape afya ili waweze kusimama, waendelee tena kulitumikia taifa letu, kila mmoja aweze kuendelea na majukumu yake. Lakini pia tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa amani ndani ya taifa letu, umoja, mshikamano, upendo, ili Mwenyezi Mungu azidi kutubariki na mambo yetu yaweze kuwa sawa. Wakulima Mwenyezi Mungu awajalie waweze kupata pia, wafanyabiashara Mwenyezi Mungu awajalie waweze kupata pia. Basi inshallah kwa uwezo wake Mungu sote tuseme amin, ili Mwenyezi Mungu azidi kutufungulia. Ndugu zangu, kama ilivyokuwa ada ya kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa, wiki iliyopita tumefanya baadhi ya tafsiri. Tumefanya baadhi ya tafsiri ambazo tafsiri hizo zimekuwa muhimu sana katika maisha yetu. Tafsiri ambazo tumezungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na sayari, tumezungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na moto, tumezungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na mwezi. Na kama mtakumbuka kwamba mwaka huu wa 2018 ni mwaka ambao tumeuanza kwa staili nyingine. Maanake mwanzo tulianza kwa staili ya kutafsiri nyota. Kutafsiri nyota, nyota inaendana na majina, tumetafsiri majina ya watu kwa kutumia alfabeti na kila mmoja akaweza kujua mfumo mzima wa nyota yake. Sasa wiki iliyopita tuliishia katika kupika chakula ndani ya chungu. Mtu ambaye atakuwa ameota kwamba anapika chakula ndani ya chungu. Na leo tunaingia sasa kuhusiana na nguo kuungua. Yule ambaye atakuwa amelala alafu akawa ameota katika ndoto kwamba nguo zake zinaungua. Tunasema kwamba kama mtu ataota ndoto kuwa nguo zake au sehemu ya mwili wake, nguo zake au sehemu ya mwili wake unaungua kwenye moto, maana yake ni kuwa atakabiliwa na mgogoro unaohusiana na nguo zake au mwili wake. Hii itafafanuliwa kwa urefu katika, tutaifafanua zaidi kwa urefu. Lakini kama moto huo una ndimi za miale zinazopanda juu, ufafanuzi wake sasa, kama moto huo una ndimi za miale zinazopanda juu, hiyo humaanisha mtu huyo atapata madhara kutoka kwa mfalme au mtawala au watawala katika maeneo ambayo yupo. Na kama hakuna miale, basi humaanisha ugonjwa wa ngozi ya nje ya mapafu, kwamba atapata ugonjwa wa ngozi wa nje ya mapafu. Mungu atuepuke. Atapata ugonjwa wa ngozi au ugonjwa wa mapafu. Sasa ukiota sasa unakula moto, tunaingia zaidi katika ndoto hizi, na watu wengi wamekuwa wakiziota. Umeota sasa unakula moto. Mtu kuota ndoto anakula moto, nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kuwa atadhulumu mali ya mayatima. Ukiota unakula moto, kwamba utadhulumu mali ya mayatima. Pia watamsababishia ugonjwa ambao utamletea maumivu na matatizo ya akili, kwamba mtu huyo anaota anakula moto Atadhulumu au atakula mali ya mayatima, lakini atasababishiwa matatizo ambayo yatampelekea anaweza akapata ugonjwa wa akili. Mwenyezi Mungu atuepushe na matatizo hayo. Kubabuliwa na moto sasa. Kama mtu ataota ndoto kuwa amezungukwa na miale, au miale inamrukia, tafsiri yake ni kuwa watu watamsengenya. Unazungukwa na miale ya moto au miale ya moto inakurukia, tafsiri yake ni kwamba watu watakusengenya au watu wanaendelea kukusengenya. Kwa hivyo hii ndio tafsiri. Na tunapozungumzia cheche za moto, kuota cheche za moto humaanisha kashfa na kuchafuliwa jina. Kama cheche ni nyingi, basi atakabiliwa na ugumu. Kama ni cheche ni nyingi, basi utakabiliwa na ugumu. Maana ya cheche, maana yake utakabiliwa na kashfa, jina lako linaweza likaja likachafuka. Na hakuna jambo baya katika maisha kama kuchafuka jina. Unajua jina mtu unaweza ukalitengeneza ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili au mitatu. Unamkuta mtu amegharamika kulijenga jina lake kuwa na hadhi, kuwa na heshima, lakini linaweza likaharibika siku moja tu jina lako na likawa limepotea kabisa. Sasa tunazungumza mwale wa moto, mwale wa moto kumlipukia katika mkono, kwamba ule mkono sasa, ule mwale wa moto umekulipukia. Kama mwale wa moto katika mkono utafsiriwa kama maumivu yaliyosababishwa na mfalme au utawala. Yani maana yake mwale wa moto kulipukiwa, kwa hivyo ule utawala ambao upo katika nchi yako au maeneo husika huko sehemu yoyote, hata utawala wa familia, kazi, nini, kwamba unaweza ukapatwa na matatizo yanayosababishwa na wale wanaokuongoza katika eneo husika. Sasa ule moto umekulipukia kwenye mkono wako. Hiyo ndio tafsiri yake. Moto katika eneo la soko. Sasa umelala alafu ukaota kwamba moto katika eneo la soko au duka, ni ishara kuwa hasara kubwa itapatikana katika biashara. Ukiota moto katika eneo la biashara ama soko, ni ishara kubwa kwamba hasara kubwa itapatikana katika eneo au katika biashara yako unayoifanya. Lakini taa inayowaka sasa, ukalala kuota ndoto kuwa taa ya chemli, kila mmoja taa ya chemli anaijua. Miaka ya zamani taa za chemli zilikuwa nyingi sana katika majumba, wazee wetu walikuwa wakitumia. Hata baadhi ya vijiji ukienda unakuta kuna taa za chemli yenye mwanga mng'avu inawaka ndani ya nyumba. Ni habari njema kuwa hali za watu wa nyumba hiyo zitakuwa vizuri. Ukiota taa ya chemli yenye mwanga mng'aavu, maana yake ni ishara kwamba watu katika nyumba hiyo hali zao zitakuwa ni vizuri, ni nzuri. Lakini udhaifu wowote katika mwanga unaotolewa na hiyo taa huashiria pia udhaifu katika hali zao. Kama mwanga huo utakuwa na udhaifu pili pale unapokuwa unaangaza, ni ishara kwamba ya udhaifu unaweza pia ukapatikana katika hiyo nyumba. Na kama taa itazima na hakuna kitu kilichozima, hakuna dalili yoyote ya kutokea kifo, hakuna dalili yoyote ya kutokea kifo cha mtu, basi mwotaji wa ndoto hiyo hivi karibuni, anasema hivi karibuni atakabiliwa na matatizo na mazingira yasiyopendeza, pia hali yake itabadilika. Hiyo ndo tafsiri yake. Sasa tunazungumzia nuru ya moto. Moto una nuru, moto una nuru yake katika kuangaza. Sasa umelala katika ndoto, bado unaendelea kuona nuru ya moto. Nini tafsiri yake? Kuota ndoto nuru ya moto, unaona watu wanaongozwa na nuru ya moto huo. Tafsiri yake ni kuwa mtu aliyewasha moto atakuwa ni taa ya uongozi wa watu kupitia elimu na hekima. Kwa matafsiri, huyo mtu aliyewasha huo moto atakuwa ni taa na uongozi kwa watu, kupitia kwake kuna hekima na elimu, kuna hekima na elimu, au elimu na hekima itapatikana kwa huyo mtu ambaye amewasha ule moto, alafu ule moto ukawa na mwangaza wa nuru, kwamba kuna nuru fulani inaangaza. Kwa hivyo hii ndoto kidogo imekuwa ni ya habari njema na imekuwa ni nzuri. Tunakuja sasa kukusanya au kubeba majivu. Unajua moto ukishauacha, maana yake pale baadaye kuna majivu ambayo yanakuwa yanapatikana. Sasa kuota ndoto ya kukusanya au kubeba majivu, tafsiri yake ni kuwa mtu huyo anayefanya hivyo hivi sasa anajishughulisha kupata elimu isiyofaa na isiyomletea faida yoyote. Kwamba mtu huyo anajishughulisha kupata elimu isiyofaa na isiyomletea faida yoyote. Kwa wewe ambaye utaota kwamba kukusanya au kubeba majivu, kwamba majivu kumbe hayana faida, Kama mtu anatafuta elimu au kufanya jambo kwamba halitokuwa na faida na yeye lile jambo analolifanya, ndio maana ya ndoto hiyo. Sasa tunakuja kukusanya moto ambao hauwaki. Kuna moto unaokusanya lakini hauwaki, kama vile moto wa mkaa au moto wowote. Kuna moto ambao unawaka kwa kuakisi kwamba unafukuta. Alafu kuna moto unawaka kawaida. Sasa umeukusanya ule moto wa kawaida ambao hauwaki wala hautoi nuru. Tafsiri yake ni elimu isiyo na manufaa na pia isiyostahili. Kwamba umeota sasa umekusanya ule moto kwa pamoja, unawaka lakini hauna mwangaza wala hauna nuru, kwamba ni elimu ambayo haina manufaa na pia isiyostahili, kwamba elimu hiyo itakuwa haistahili.
Katika maisha hakuna jambo bora na zuri na kubwa kama maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtegemea yeye tu. Sasa ni wakati wako na fursa ambayo unapata kutoka kwa Sheikh Sharifu Majini anayokuletea ofisini kwake kila siku ya maisha yako. Ni maombi juu ya kumwomba Mwenyezi Mungu tu, hakuna ziada. Maombi ya kazi, biashara, uzazi, nyota mng'ao, cheo, ndoa na mafanikio ya haraka zaidi ya maisha kwa njia ya halal. Tumia Bughli Shamdi VIP na Bughli Shamdi kwa kusafisha mwili wako na visomo vizito mujarabu kutoka kwa kijana mwenye kipaji ambaye anapatikana Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam. Anaitwa Sheikh Sharifu Majini. Piga simu sasa kwa simu namba 0715 58 15 52. Na kumbuka siku ya Jumapili ni dua kwa wafanyakazi na wafanyabiashara wote ya namna gani ya kusogeza na kipato kwa kuongeza riski. Saa 3 asubuhi mpaka 6 mchana, fika Mabibo Mwisho, uliza kwa Sheikh Sharifu Majini.
Sasa tunakuja katika awamu ya pili. Awamu ya pili kidogo tutazungumzia mambo baadhi baadhi. Mfano, nataka nizungumzie mvua. Tunataka tuzungumzie mvua, tunataka tuzungumzie ndoto zinazohusiana na radi, tunataka tuzungumzie ndoto zinazohusiana na mgurumo, tunataka tuzungumzie ndoto inayohusiana na visima, tunataka tuzungumzie bahari, tunataka tuzungumzie mito, tunataka tuzungumzie mifereji, vyombo vya usafiri wa majini, vinu vya kusagia unga na upepo na hamamu. Ndugu zangu, aidha tunapozungumzia neno mvua, ambaye mtu amelala akaota mvua, ndoto yenye kufahamisha msaada na baraka. Tafsiri hiyo pia hutumika katika kuota mawingu. Yaani unapoota mvua, maana yake ni kumfahamisha mtu msaada na baraka. Msaada ni kitu ambacho mtu anatakiwa kusaidiwa. Baraka ni neno lenye baraka zaidi, ambayo baraka inatoka kwake Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tafsiri hiyo pia hutumika katika kuota mawingu kwa mtu ambaye atakuwa amelala ameota mawingu. Lakini kama mvua au mawingu yataonekana yamejikusanya mahali maalum, katika nyumba maalum au jirani yake, kwamba umelala umeona kwamba yale mawingu au mvua imejikusanya sehemu moja au katika nyumba maalum, mawingu yataonekana katika nyumba maalum au jirani yake, maana yake ni njaa ya ugonjwa au hasara fulani ya kudumu. Kwamba ukiona yamejikusanya sehemu moja au mvua sehemu moja, yale mawingu sehemu moja, ndoto inaashiria kwamba ni njaa. Kama sio njaa au basi inaweza ikapatikana hasara fulani ya kudumu ambayo watu wa sehemu hiyo itawaathiri. Kwa sababu kubwa humaanisha matatizo ya ugumu ambao utawakumba watu wa sehemu hiyo. Kwa hivyo mawingu yanapojikusanya sehemu moja au mvua unapoiona imejikusanya sehemu moja, huashiria hali ya hatari, kwamba hakuna faida hapo, ni bora uione inanyesha. Ikinyesha maana yake tumeambiwa kwamba ni msaada pamoja na baraka. Ndio maana wakulima wengi wanapokosa mvua unakuta maeneo hayo njaa inaingia. Wakulima wanapopata mvua, maana yake na baraka na vyakula vinamwagika katika kila maeneo. Mungu ajalie tupate mvua yenye manufaa ili wakulima wetu waweze kupata vyakula vya kutosha katika mashamba yao watakapokuwa wamepanda na kuvuna. Ndugu zangu, tunapozungumzia sasa mvua ya maziwa na asali, mvua ya maziwa na asali na mafuta ya samli, mfano wake maziwa, asali, mafuta ya mzaituni, humaanisha sehemu za Allah zitawashukia, yani neema za Allah zitawashukia. Mtu ambaye mwenye kuota mvua, maziwa, asali au mafuta ya mzaituni ukiota, hii ni kwamba kuna neema kutoka kwake Mungu inaweza ikakuteremkia wewe. Mafuta ya mzaituni yamekuwa ni baraka kubwa na gunzo kubwa duniani. Ukienda Lebanon, ukienda Syria, ukiuliza olive oil ndio haya yanaitwa nafikiri.
Maana yake mafuta ya mzaituni ni mafuta yenye baraka kubwa, yametajwa hata ndani ya Qur'ani, watini wa zaituni wa turi sinina. Mzaituni ule mti unaitwa mzaituni, tunda lake lina maana kubwa. Sasa yale mafuta yake unapoyaota, hata lile tunda lake, maana yake tunasema kwamba hiyo ni baraka, umaanisha kwamba ni baraka na neema zitakujia kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile mvua yoyote ambayo kuna ishara ya kheri umaanisha neema za Allah, kwamba katika hiyo mvua umeota ukaota na hivyo vitu kwa pamoja, kwamba ni jambo zuri la kheri. Hizi ndoto zimekuwa na kheri kubwa, ni ndoto za wale watu ambao wanakuwa karibu zaidi na Mungu, kwa sababu kuna ndoto kama wewe ni mbaya, ndoto zako zitakuwa mbaya siku zote. Kama wewe ni ndoto zako za mapambano, manake wewe ni mbaya. Ukiwa mtu mzuri utapata ndoto nzuri na zenye mafundisho na manufaa katika maisha yako. Tunazungumzia ngurumo na upepo. Kuota ngurumo na upepo, tafsiri yake ni mtawala katili na mkorofi. Ukiota ngurumo na upepo, maana yake ni mtawala katili na mkorofi, au yule anayekutawala katika maeneo yako ya kazi atakuwa mkorofi au atakuwa mkatili. Lakini sasa ukiota radi, radi nini maana yake? Kuota radi kwa msafiri humaanisha hofu na hatari. Kwa hivyo msafiri yoyote akiota radi inamaanisha hofu na hatari. Na kama radi itakuwa inapiga lakini hakuna mvua, inamaanisha matumaini. Inasemekana kuwa radi bila ya mvua humaanisha pia janga lililokaribia. Radi bila ya mvua kama utaota inamaanisha pia janga lililokaribia. Lakini pia kwa wote waliosafiri na asiye safarini, kwamba kuna janga ambalo linaweza likakaribia. Lakini pia tunapozungumzia radi pamoja na mvua humaanisha kupona kwa mtu mgonjwa. Ukiota radi pamoja na mvua, kwamba radi imepiga na mvua ikanyesha, inamaanisha kupona kwa mtu aliye mgonjwa. Kwa hivyo ndoto imekuwa nzuri. Sasa tunazungumzia upinde wa mvua. Mvua kunakuwa na upinde wake unapita ule. Kuota upinde wa mvua wa kijani. Sasa upinde huu umekuwa wa kijani. Nakumbuka hizi ndoto tulishazileta na tunazirudia ili watu wapate faida. Upinde wa kijani humaanisha usalama, inamaanisha usalama kutokana na ukame na wa njaa. Na upinde wa mvua wa njano humaanisha ugonjwa wa maradhi. Kama ule upinde wa mvua ukapita wa njano, unamaanisha ugonjwa pamoja na maradhi. Upinde wa mvua mwekundu ambao tumekuwa tukiuzoea humaanisha umwagaji wa damu. Inasemekana kuwa wakati mwingine kuota upinde wa mvua tu humaanisha kuwa muotaji wa hiyo ndoto ataoa mapema, anaweza pia akaoa mapema. Upinde tumezoea, kuna upinde wa kijani, kuna upinde mwekundu. Umeona bwana, inategemea na mazingira ya ule upinde wenyewe jinsi unavyokuja. Ukiota upinde ule wa mvua umekata, ule una maana yake. Sasa tunakuja katika mafuriko. Kuota mafuriko humaanisha nini? Mafuriko yamekuwa yakitokea sehemu nyingi, tumeona Filipino huko na maeneo mengine katika nchi za Asia mara kwa mara, na Mungu aipushe mafuriko kwa sababu sio mazuri. Humaanisha shambulio la adui. Ukiota mafuriko ni shambulio la adui. Na maji ya mvua yanayobubujika katika mifereji, tafsiri yake ni ustawi. Ukiona maji ya mvua yanabubujika katika mifereji, tafsiri yake ni ustawi. Sasa tunaota mawingu. Mtu amelala alafu akaota mawingu. Mawingu tafsiri yake ni nini? Yana maana gani? Kuota mawingu tafsiri yake ni hikma pamoja na elimu na baraka. Pia humaanisha kwamba ni jambo zuri la mtu aliyekuwa karibu na Mwenyezi Mungu zaidi, kwamba hakuna giza, hakuna jambo baya mbele yake. Kwa hivyo mawingu yamekuwa na baraka kubwa. Ukiota mawingu peke yake ni ndoto iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu, sasa tunazungumzia mvua ya mawe au barafu na theluji. Mvua kama hizi tumeona huko Ulaya, mabarafu na matheluji yanakamata, hali ya hewa inakuwa tofauti. Sasa umeiota ile mvua, hizi ni katika ndoto umaanisha huzuni. Ukiota ndoto ya mvua ya mawe inakupiga umaanisha huzuni, majonzi na adhabu kutoka kwake Mungu pia. Lakini kama kiwango kidogo cha mvua ya mawe kitaonekana kunyesha katika sehemu ambapo kwa kawaida mvua hiyo hunyesha hapo, ni ishara ya kustawi sana baraka. Kuna maeneo ambapo mvua ya mawe ya mabarafu inatoka kila wakati, Kama kiwango chake kitakuwa ni cha kawaida, inategemea na kunyesha mvua hiyo maeneo hayo. Hii tunatafsiri kuwa ni neno la baraka. Lakini tunasema kwamba maji kugeuka barafu. Sasa yale maji yanageuka barafu. Haya mambo tumeyaona Ulaya, yamekuwa yakitokea sana. Kwa wale ambao mtakuwa mnakaa akili zenu mara kwa mara mpaka mnaota, nini maana ya ndoto hii ukiota kwamba maji kugeuka barafu? Kama mtu ataota ndoto kuwa ameteka maji kwa mikono yake na maji hayo yakawa ni barafu, maana yake ni kuwa mali aliyochuma ataendelea kudumu nayo. Umeteka maji na maji hayo kwa mikono yako na baadaye yale maji yakabadilika yakawa barafu, hii ni ishara kwamba mali uliyochuma itaendelea kudumu, kwa sababu kupata mali sio tatizo. Unaweza ukapata mali za kutosha tu, lakini je, kuzitunza hizo mali mpaka ukakaa nazo zikafikia katika kiwango kwamba ni kijana mpaka unazeeka na zile mali si mchezo. Inatakiwa wazee hawa tuwaombee dua ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wameanza kupata mali wakiwa toka vijana mpaka wanazeeka. Wewe mtoto unazaliwa unazikuta hizo mali, basi ujue kwamba mzee wako alifanya kazi kubwa sana kuzilinda hizo mali, kwa sababu mali zinaweza zikakupeleka pabaya, na mali zinaweza zikakupeleka pazuri, na mali zinaweza zikakufanya ukawa karibu zaidi na Mungu, na mali zinaweza zikakufanya ukawa mbali zaidi na Mungu kwa kutumia mali zako. Kwa hivyo hapa kuna somo kubwa sana. Tunazungumzia sasa kisima. Kisima kwa kawaida huhusishwa na kipato na mtaji wa mtu katika ndoto. Unapozungumzia kisima huhusishwa na kipaji na kipato cha mtu katika ndoto. Lakini wakati mwingine utafsiriwa kama ujanja, ulaghai, huzuni na majonzi. Hiyo ndio tafsiri ya kisima. Kwa hivyo ukiota kisima maana yake tafsiri ni hiyo. Sasa tunazungumzia kukichimba hicho kisima. Unaota sasa unakichimba. Kama mtu ataota ndoto kuwa anataka kuchimba kisima lakini hana uwezo wa kufanya hivyo, tafsiri yake ni kuwa atalazimika kufanya suluba nzito kwa ajili ya kujikimu kimaisha, lakini atapata manufaa kidogo. Sasa kisima ndani ya nyumba yako, umeota kwamba kisima kiko ndani ya nyumba yako. Kama mtu ataota ndoto kwamba amechimba kisima ndani ya nyumba yake, au ameota ndoto kisima kiko tu ndani ya nyumba yake na kisima hicho hujaa maji, maana yake ni kuwa Mwenyezi Mungu atamtunuku baraka nyingi katika mali yake, na mali hiyo itamsababishia kupata riziki. Atapata riziki nyingi sana katika hiyo mali. Umeona bwana eh? Nyingi bila ya kufanya kazi za suruba na kazi nzito. Hii umeota kwamba kisima kiko ndani ya nyumba yako. Lakini katika hali hiyo hapo juu, kama kisima kitaonekana kumwaga maji yake yote nje hadi kuisha kabisa, maana yake ni kuwa atapoteza sehemu kubwa ya mali yake na kubakia kidogo sana. Umeota wewe sasa kisima kiko ndani ya nyumba, alafu kile kisima sasa kinamwaga maji, yale maji yote yakamwagika yakatoka nje ya nyumba, kisima kikawa hakina maji, maana yake wewe utapoteza mali zako zote na unaweza ukabakiwa kidogo sana na sehemu ya maji ya mali yako. Sasa kumwagilia ardhi, kuna wale mpaka wakulima, wafanyabiashara, wakulima mashambani wanalala, mtu analala anaota anamwagilia ardhi, mtu ana bustani lake. Umekuja sasa umeota ndoto ya mara kwa mara inakurejea ya kumwagilia ardhi. Nini maana yake? Kama mtu ataota ndoto yeye mwenyewe sasa anamwagilia ardhi yake au ananyunyizia maji kwenye mazao yake, tafsiri ya ndoto hiyo ni kuwa atatumia mali yake katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kutumia mali katika njia ya Mwenyezi Mungu ni jambo zuri sana, kwa sababu hii dunia tunapita, hakuna atakayebaki katika dunia hii isipokuwa Allah. Sote tutaondoka katika dunia hii, tutaviacha tulivyovichuma, tutawaacha watoto wetu, tutawaacha wake zetu, tutawaacha marafiki zetu, tutawaacha jamaa zetu, tutaviacha na tunavyovipenda. Sasa wewe mali yako Mungu aliyokupa duniani uliyoichuma, kwamba unaitumia pia katika njia ya kusaidia watu, kama ni msikitini, kama ni katika kanisani, kama ni kwa watoto yatima, basi Mungu akuruzuku azidi kukupa kipato kilichokuwa kizuri. Sasa kumwagika maji, umeota maji yanamwagika. Kama maji yamesababishwa kumwagika kutoka katika kisima, maana yake ni kuwa huyo atatumia mali yake bila ya manufaa au bila ya madhara. Kwamba wewe maji yanamwagika unaota, utatumia mali yako bila ya manufaa, bila ya madhara yoyote. Hiyo ni moja kati ya tafsiri ambazo Ndugu zangu wapendwa, leo tumeona sasa tuweze kuwafafanulia mada inayohusiana na mvua, mawingu, radi, kisima. Kumekuwa na faida gani pamoja na ardhi? Hizi ni ndoto ambazo wakulima wengi sana wamependa kuweza kuzijua hizo ndoto. Ndugu zangu, tunaendelea kutoa shukurani kwa wale ambao wanashiriki maombi maalum pale ofisini kwangu Mabibo Mwisho. Kwa kweli watu wanafanikiwa. Wanafanikiwa kwa sababu ya kumtanguliza Mungu mbele. Usimtangulize Sharifu Majini. Sharifu Majini ni sehemu tu ya kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amempa kwa ajili ya kusaidia wale wanyonge wasiokuwa na uwezo na hata wenye uwezo wote kwa pamoja, kwa sababu Mungu anapotaka jambo lake huwa anasema kuwa. Kwa hivyo unapoomba unatakiwa umuombe Mungu, kwa sababu yeye ndiye anaijibu, yeye ndiye anayeondosha maradhi, yeye ndiye anayeondosha ndoto mbaya, yeye ndiye anayekufanya jambo lako wewe litimie, yeye ndiye anayetoa uhai, yeye ndiye anayekupa pia jambo lolote zuri na baya. Lakini kikubwa mwanadamu unatakiwa ujichunge. Katika kujichunga kwetu ndani ya maisha yetu ya kila siku ya kawaida, tujiwekee utaratibu wa kumuomba Mungu. Ndugu zangu, hakuna jambo zuri kama kushiriki dua. Kuniona mimi ni kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11. Kazi zetu ni nzito sana, kwa sababu tunapambana na masubiani, tunapambana na makata, tunapambana na mahaba, tunapambana na ndoto mbaya. Wewe ambaye unasumbuliwa na ndoto mbaya zisizoisha, ukipata Bukhuli Elishamdi katika uso wako na mwili wako na wajihi wako, ndoto mbaya zitaondoka, utakaa katika hali nzuri kwa uwezo wake maanani. Maanake Ijumaa ni siku maalum tunaitumia kwa ajili ya mapumziko na kufanya ibada kubwa ya swala ya Ijumaa. Maanake siku nyingine zote wewe njoo kuanzia asubuhi, piga simu ili uweze kupewa appointment ya kukutana na Sheikh Sharif Majini. Ndugu zangu, tunawaombea ndugu zetu wote ambao Mwenyezi Mungu amewapa maradhi kwamba maradhi yaweze kuondoka, atujalie tuwe na upendo, atujalie tuwe na amani, atujalie tuwe na afya, atuondoshee ndoto mbaya. Hatuna wa kumuomba isipokuwa ni Allah. Ndugu zangu, kwa mapenzi makubwa, wiki ijayo tutakuja kutafsiri ndoto mbalimbali. Nitawachambua sasa, nitakuja katika nyoka, nitamchambua nyoka mweusi, nyoka mweupe, nyoka mwekundu. Nitachambua hizi ndoto zinakuwa na maana gani, kwa sababu maswali yamekuwa mengi sana, simu zimekuwa nyingi sana. Kwa hivyo tunaenda taratibu taratibu mpaka tunafikia katika kile kiwango. Unapoona umetuma SMS hujajibiwa hapo kwa hapo, unatakiwa kupiga, kwa sababu wanaotuma ni wengi, wanatuma ndani ya nchi na nje ya nchi. Mungu akubariki, akuzidishie kila la kheri kufuatilia Channel 10 kilichokuwa bora na kufuatilia kipindi cha Sheikh Sharif Majini saa kama hii na wakati kama huu. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki, akuzidishie afya. Amin.
Katika maisha hakuna jambo bora na zuri na kubwa kama maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtegemea yeye tu. Sasa ni wakati wako na fursa ambayo unapata kutoka kwa Sheikh Sharifu Majini anayokuletea ofisini kwake kila siku ya maisha yako. Ni maombi juu ya kumwomba Mwenyezi Mungu tu, hakuna ziada. Maombi ya kazi, biashara, uzazi, nyota mng'ao, cheo, ndoa na mafanikio ya haraka zaidi ya maisha kwa njia ya halal. Tumia Bughli Shamdi VIP na Bughli Shamdi kwa kusafisha mwili wako na visomo vizito mujarabu kutoka kwa kijana mwenye kipaji ambaye anapatikana Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam. Anaitwa Sheikh Sharifu Majini. Piga simu sasa kwa simu namba 0715 58 15 52. Na kumbuka siku ya Jumapili ni dua kwa wafanyakazi na wafanyabiashara wote ya namna gani ya kusogeza na kipato kwa kuongeza riski. Saa 3 asubuhi mpaka 6 mchana, fika Mabibo Mwisho, uliza kwa Sheikh Sharifu Majini.